Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji na watu wanaopenda kusikia neno la Bwana. Nasema karibuni tena katika mazungumzo haya machache ambapo leo tutaongelea subject hii ya kukumbushana katika maisha haya ya chini ya jua. Nilipokaa pembezoni mwa barabara, unajua kwangu hapa karibu ya barabara, nikatazama watu wanavyopita, wengine ndani ya magari, wengine kwenye pikipiki, wengine kwa mguu, wanapanda, wanashuka, wengine wanaenda kulia, wengine wanaenda kushoto. Nikajiuliza, hivi wanadamu wote hawa jamani, wanatafuta nini? What real are them looking for? Kipi ambacho wanatafuta katika ya maisha ya kukaa hivi kwenye jua kila siku, panda shuka? Amen, amen. Sema amen. Nikakuya kumbuka wanatafuta kitu kimoja tu, chakula. Kuna wale wanatafuta chakula kwanza, chakula, sababu bila chakula haupeti, hauwezi chochote. Nikagundua wanatafuta kitu kingine, mali, fedha, hela, pesa, mafanikio katika dunia hii. Haleluya! Na hilo limefanya watu wengi sana waende mbali na Mungu. Haleluya! Limefanya wengi sana wasahau kama Bwana Yesu Kristo yupo. Limefanya wengi wasahau kama duniani tuko wapitaji. Limefanya wengi wasahau ya kwamba kama gisi jua linavyochomoka na kuingia, one day tutafariki na tutaondoka katika dunia hii. Watu wamejilikita katika mambo yao, wakutafuta maisha wanatafuta, wakufanya hiki wanafanya, asubuhi mpaka jioni. Wengine wamesaulika mpaka kwenda hata kanisani. Kuna watu hawaendi hata kanisani sababu tu ya shughuli za maisha. Bwana tuhurumie sana. Huko Ulaya tunasikia mpaka makanisa mengine yanabomolewa, makanisa mengine mpaka yanakosa wachungaji. Nikasema jamani, kama huko makanisa yanakosa wachungaji, simpige simu huku huku, mbona tunao wengi tu ambao wanaweza wakaje huko na wakaanzishe kazi ya Baba huko. Yote tu sababu ya kitu gani? Sababu ya kutafuta maisha haya ambayo yanaitwa maisha haya ya chini ya jua ambayo tunaita maisha ambayo kitabu cha Mhubiri kinasema ni ubatili mtupu. Kwa Kifaransa wanaita vanite de vanite, ni ubatili mtupu. Hilo limefanya watu wote tusijitambue. Shetani ametufanya kuwa bize sana na maisha, sana na maisha kuliko mengine yote. Tukasaulika ya kwamba haya maisha ni ya kupita. Kuna maisha yajayo baada ya haya, kuna maisha tutakayoishi baada ya haya, kuna maisha mengine huko mbele, na hayo ndiyo maisha ya muhimu jamani. Sema amen. Nataka tusome hapa pamoja. Aliyeandika hiki kitabu cha Mhubiri ni Sulemani. Nafikiri mnamjua Sulemani, mfalme wa Israeli, mfalme wa pili wa Israeli, ambaye alishika ufalme baada ya kufariki kwa baba yake Daudi. Kwa hiyo huyu mzee, huyu baba ni mtu ambaye aliishi maisha ya raha. Amen. Nashukuru, naona leo watu ni wengi ambao wanatazama. Huyu baba ni mtu ambaye aliishi maisha ya raha, ambaye alikuwa na fedha. Nikisema fedha simaanishi hela, namaanisha fedha, vitu vya samani, fedha. Alikuwa na dhahabu, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na ngamia, alikuwa na mashamba. This guy was a rich man, alikuwa tajiri. Sema amen. Lakini sasa, embu ona mwisho wake, yale aliyoyaongea mwisho wa haya maisha ya chini ya jua, maisha mafupi. Tutaona jinsi pia alivyoandika Ayubu. Haleluya!
Ili angalau tuelewe, ndugu zangu. What I need is that every one of us to understand what is this life under the sun. Haya maisha ya chini ya jua ni nini? Kwa nini yaweza kututenga na Mungu aliyetuumba? Tunayaelewa kabisa haya maisha ni kitu gani? Haya maisha ya chini ya jua ambayo kusema kweli hakuna atakayeipitisha miaka 200 hapo. Kwa wale wanaosikiliza hii sauti sasa, kwa wale wanaosikiliza hii sauti, kwa wale wanaotazama hii video, let me tell you something. Hakuna atakayeipitisha miaka 200 au 300, hayupo. Sasa kwa maisha kama hayo, kwa nini tuendelee kujisumbua? Kwa nini? Why? Na wakati tunajua hakuna atakayepitisha miaka 300. Kwanza inaendelea kushuka hivi, inakuwa ukifikisha 100 basi Mungu amekujalia. Kwa nini mpaka watu wamesaulika Mungu? Kwa nini unakuta mtu yuko busy kuanza siku Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine? You are busy every day, every time you are busy. You don't have even short time to pray. Why? Why? Where are you going? Unaenda wapi? Haujui kama baada ya maisha haya utakufa. You will die. Na kule mbele kuna maisha mengine. Utaishi wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Utakwenda wapi? Haya maisha ni ya mpito. Tunapita hapa, hatukai hapa. Tunapita, tunapita kama kurasa za karatasi. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana tena sana. Sema amen. Na hili jambo tumelisahau kabisa. We forget if one day we're gonna die. We forget it completely. We don't remember it. Ndugu zangu, huyu Sulemani alikuwa mfalme. Kama ni hela alipata hela. Kama ni kuoa wanawake alioa wanawake wengi. Kama ni mashamba alikuwa na mashamba mengi. Kama ni kazi alikuwa na kazi nzuri. Amen. Hebu tusome katika kitabu cha Mhubiri. Naanza kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili, ni ubatili chini ya jua, hakuna kingine hapa, ni ubatili mtupu. Mtu anakesha akitafuta hela asubuhi mpaka jioni, anadheeka, anaachia watoto wake zile hela, hela alizoachia watoto wake wanazimaliza zote kwa wamalaya chini ya jua. Maisha ndivyo yalivyo, ubatili mtupu. Hakuna kitu hapa kinachodumu, hakuna. Kwa nini kusahau Yesu? Hatusemi watu wasitafute, hatuna injili kama hiyo ya kwambia watu wasitafute. Hapana, Biblia imesema asiyekula asiyetumika na sile. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu Mkristo kujua kutafuta hela ili kwamba alishe jamaa lake na ajilishe mwenyewe, akizi mahitaji yake ya kimwili. Lakini tunaloongea ni hili, katika kutafuta kwako umpe Mungu nafasi ya kwanza. Mungu ashike nafasi ya kwanza katika kutafuta kwako. Maana yake nini? Maana yake katika kutafuta kwako, ukilazimishwa kuiba kwa mfano, usiibe. Kwa nini? Kwa sababu kuiba ni kinyume ya neno. Maana yake katika kutafuta kwako, ukilazimishwa kufanya jambo lililo kinyume ya neno, usilifanye. Kwa nini? Sababu one day this word of God will judge your life. Utahukumiwa kulingana na hili neno. Kwa hiyo maisha haya ya chini ya jua, haya mizunguko tunayofanya, pirikapirika tulizo nazo, zisikufanye ukasaulike muumba wako, sababu ni muda mchache tu. Mbona utazeeka? Muda mchache tu utazeeka. Sema amen. Usifikiri kwamba ninakuogopesha, hapana. Na usipozeeka, mbona utafariki? Kwanza hivi, kwanza ni mgonjwa. Nikwambie kwa taarifa yako, wote tu wagonjwa, watu wote chini ya jua, watu wanaumwa, watu ni wagonjwa. Amen, amen. Wengine wako hivi kwenye vitanda, ndiyo tutakuombea utapona, lakini mwisho wa mwisho utakufa tu, you will die.
Unafikiri hata tukuombee ukipona, unafikiri hautakufa baadaye? You will die. It's the word of God. Utakufa. Ndio maana nilikuwa daima nazoea kuambia watu hivi, hata tukuombee na umepona, lakini ishi neno. Usifikiri kwamba tumekuombea umepona, yani utaenda mbinguni sababu tumekuombea na ukapona. Hapana. Amen, amen. Nimeona watu wengi wamekuja tuombee. Kuna mmoja hapa majuzi amefika hapa kwangu, mtumishi, mimi naumwa, naomba uniombee nipone. Nikamwambia, sikiliza dada yangu, alikuwa mwanamke, kukuombea nitakuombea, kupona utapona, ila shida sio wewe kupona tu, shida ni kwamba baada ya wewe kupona, je, utampa Yesu maisha yako? Sababu Yesu haponyeshi watu just for playing. No. Yesu anaponyesha watu kwa shabaha maalum ili kuwakokota wale watu wamjie. Hii kazi tunayofanya ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, lengo kubwa ni kuwavuta watu waje kwa Yesu. Hatuponyi, hatuombe watu wapone ili kwamba we want to show ourselves we can do this, we can do that. No, that's not our goal. That's not our aim. Lengo letu na shabaha ni kwamba unapoombewa usirudi tena kunywa pombe. Unapoombewa usirudi tena kufanya umalaya. Unapoombewa usirudi tena kuwa shabiki wa mambo ya mpira. Mpira hauna uhusiano wowote na Mungu. Madawa tu, uchawi mtupu. Hakuna uhusiano wowote wa Mkristo na mambo ya mpira. Sijui Messi, sijui Barcelona, I don't know what. What do you have to do with that? Una kazi gani na uchafu kama huo? Read your Bible. Siku kuna hiyo mechi sijui ya Barca sijui. Read your Bible at home. Shetani ameleta vitu vingi kutaka kuharibu umakini wa wana wa Mungu. Achana na ujinga kama huo. Ukishapona usirudi tena katika maisha yako mabaya. Hiyo ndio lengo tunaombea wagonjwa, na ndio sababu Bwana anaponyesha watu. Lakini hata hivyo tukuombee upone. Remember one day utakufa tu, utafariki tu. Unaweza usifariki leo kwa sababu siku zako hazijaenea, na siku zako za kufa zikienea, hata tukuombee uponi. Kwa hiyo lengo kubwa sio kwamba upone tu, lengo kubwa ni kwamba baada ya kupona umpe Yesu maisha yako. Sema amen, sema haleluya. Huyu Daudi ambaye ni mfalme tajiri, sikiliza anavyoongea, sikiliza mwenyewe. Anasema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Sema amen. Wanadamu tuna faida gani kwa kazi yote tunayofanya chini ya jua? Tuna faida gani? Tumepata nini? Unajua historia za watu wengi sana. Naweza nikasema historia ya rais wetu Mobutu. Alikuwa mtu mashuhuri, mtu mwenye pesa, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka. Yao, akitembea watu wanasema wow, rais. Lakini leo yuko wapi? Dunia ndo hivyo. Leo yuko wapi? Watu kama kina Hitler ambao walionekana watu shupavu, leo wako wapi? Watu kama yule wa Uganda ndio nani tena? Idi Amin, wako wapi leo? Ambao walijulikana watu wakubwa, watu mashupavu, watu ambao walipotembea, my bro, watu kama Kennedy leo wako wapi? Eh? Watu kama Gaddafi. Na hiyo ndio hicho ndicho kiulimwengu. Watu wanakuja, watu wanaenda, na sisi pia tutaenda. Hata mimi ninayewahubiri hapa, I know one day I wanna die, I will go. Sina miaka 200 huko mbele, sina miaka 300, sijageuza kinyago na kutoka katika umbo hili na kuingia katika umbo lingine. Sema amen. Lakini ninafurahi, amen, because I know when I leave this world, oh my God, nikitoka katika dunia hii I will meet my father. Na hiyo siku itakuwa siku ya furaha, nitasema glory, wow, nimemaliza kazi nzito ulionipa Baba chini ya jua. Sasa na wewe ukifa utaenda wapi? C'est ça la question. This is the question. Hilo ndilo swali. Because you will die. You accept it or not, but one day, one time, you will die. Maisha yanapita haya. Sikiliza huyu. Hebu nisome tena. Narudi, naenda kitabu hicho cha Mhubiri.
sura ya pili. Nianze kwenye mstari upi? Nianze kwenye mstari wa 8. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote nilizofanya kwa mikono yangu, na tabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Chini ya jua hakuna faida. Haleluya. Sababu gani? Kwa sababu kazi yote tunayoifanya, mambo haya yote tunayopigana, haleluya, lakini mwishowe hakuna kitu, hakuna, hakuna, dada zangu, ndugu zangu, hakuna kitu. Ukijenga nyumba utaiacha, faida iko wapi sasa? Amen, amen. Hata uwe na ndege utaenda zikwa mwenyewe tu, ndege utaiacha, faida iko wapi? Amen, amen. Ila leo nimekuja na habari njema. Habari njema ni kwamba kuna mwanaume wa Galilaya, sema amen, ambaye jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo, sema amen.
Amen. Amen.
Huyu ana mamlaka ya kukupa maisha. Sababu leo tunaongea kuhusu maisha. Somo langu, oh, sijasema somo. Somo ni kwamba maisha chini ya jua bila Yesu ni ubatili. Hakuna maisha hapa. Hiki ni kivuli cha maisha. Inabidi watu wajue kwamba haya tunayofanya chini ya jua siyo maisha, ni kivuli cha maisha. Amen, amen. Ila kuna maisha ambayo ni maisha kabisa yenyewe yenyewe, yenye kuwa na picha ya maisha. Embu twende haraka haraka hapa katika kitabu hicho hicho cha Mhubiri. Nataka tusome katika kitabu hicho hicho cha Mhubiri sura ya 4, sura ya 4 na mstari wa 13 inasema hivi: heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Amen. Heri kijana maskini mwenye hekima. Naona leo watu ni wengi hapa ambao wananitazama moja kwa moja kwenye internet. Bwana wabariki sana na karibuni sana, ili kwamba sababu hii nimeweka kabisa maalum kwa ajili ya nyinyi ambao mnatutazama kupitia mitandao hii ya kijamii. Na hii ni moja miongoni mwa shida za vijana. Ndio maana nataka pia hili vijana wakumbuke, tukumbushane katika hili, sababu kuna vijana wengine yeye hataki hata kuambiliwa habari za Yesu. Yaani binti anapojiangalia, anajitazama ndani ya kioo, anaona jinsi alivyo mrembo, anaona macho yake mazuri, mashavu yake na mwili na ngozi yake nzuri, anafikiri kwamba amefika mwisho. Sikia nikwambie dada yangu, mama yako pia alikuwa hivyo, usimuone na hayo makunyanzi. Amen, amen. Hataki hata kusikia mashauri kutoka kwa mama yake. Let me tell you something. Your mother also, mama yako yule ambaye unamjua huyo, naye pia alikuwa binti kama wewe, naye pia alitembea katika ubinti wake, lakini mtazame vizuri picha yake, ndivyo utakavyokuwa na wewe siku zijazo. Utakuwa na makunyanzi utazeeka, utakuwa mzee, huo urembo wote unaouona utaondoka siku moja. Ndio maana nataka watu wajue katika hili fupi, nimekuja kukumbusha watu ya kwamba tunapita duniani, tumpe Yesu maisha, sababu ukishatoka katika hii dunia kuna maisha mengine. Amen, amen. Daima tunaambia watu hivi, mwanadamu hafi, bali mwanadamu anakwenda kuishi milele pale alipopatumikia, alipokuwa duniani. Vijana wengine hawataki kusikia hata habari za Yesu, hawataki kabisa. Kuna mtu mmoja akanipigia simu anaambia, mimi watoto wangu hawataki hata kusikia habari za Yesu. Kuna mwingine akapiga akasema, mimi Mabinti zangu hawana kabisa haja, hata ukiwaambia Yesu ni kama unawakwaza. Wacha nikwambie kijana, unajiona hivyo sababu yako kapumzi kadogo ambako Yesu amekupa. Sema amen. Yaani unajiona uko makini hivyo, uko mahiri hivyo, unajiona uko kijana sababu ya hiyo afya ambayo Bwana amekupa. Mungu ndiye aliyekufanya na ndiye anayefanya uwe jinsi ulivyo. Ukiona unaambiliwa habari za huyo Mungu aliyekufanya uwe jinsi ulivyo na unakataa, ina maana ndani yako kuna kasoro. Hebu jiulize, kwa nini uko jinsi ulivyo? Kwa nini wewe haujafa? Kwa nini? Mbona wanakufa vijana wengine kama wewe, lakini wewe hujafariki? Unajua ni kwa nini? Kwa nini wewe una kazi? Unajua ni kwa nini? Kwa nini wewe una afya nzuri? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ametaka uwe hivyo. Amen, amen. Kwa hiyo usiwe kijana mpumbavu. Biblia inasema heri kijana mwenye hekima. Na hekima yote ni nini? Ni kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Wacha nikwambie kitu kimoja kijana. Kuna siku maisha haya yataisha. Ukubali usikubali, kuna siku haya maisha yataisha. Kuna siku hautakuwa kijana tena. Kuna siku utakwenda kuzikwa chini ya udongo. Kuna siku huo mwili huo. Haleluya. Sababu mwili unadanganya watu wengi. Hili koti hili koti la mwili hili ni koti tu. Wewe kama wewe yuko ndani. Lakini hili koti kuna siku litaenda kuwekwa chini ya udongo. Na hili koti litakapowekwa chini ya udongo ndipo utadhihirika wewe kama wewe. Na hapo hakuna ujanja hapo. Hapo hakutakuwa ujanja. Hapo utakumbana na hili neno. Unajua hili neno ni nani? Nikwambie neno ni nani? Ukitaka kujua huyu neno ni nani, wenda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza ili ujue kama huyu neno ni nani. Hebu sikiliza hapa, nasoma Yohana Mtakatifu 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yaani mwanzo kabisa kabla kujawa kitu chochote alikuweko nani? Neno. Yaani kabla kujawa chochote kile alikuwako neno, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kama neno alikuwa Mungu, ina maana neno ndiye Mungu hata leo. Hebu uende sasa katika mstari wako wa 14. Sikiliza Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sikia 15, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Huyo si mwingine ni Yesu Kristo, unajua hivyo. Kwa hiyo utakumbana na hili neno, maana yake utakumbana na Yesu Kristo. Sema amen. Yesu Kristo si kingine, ni neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo mpe Yesu maisha yako, okoka. Kuna kijana mmoja, hebu kidogo hapa niongee na vijana. Kuna kijana mmoja alikuwa ananieleza, akaniambia, unaona kwa nini sasa Mungu ameacha watu wafe hivi? Huyu ni Mungu, Mungu gani? Mbona watu tunapata shida, wengine wanafariki, vita kila kukicha, Mungu anakaa tu anatazama watu wapate shida tu. Mbona Mungu hatetei watu? Wengine wanauawa bila makosa. Mbona watoto wengine wanauawa bila shida? Na huyo Mungu amekaa tu kwenye kiti chake cha enzi, watu wauawe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa kwenye saluni. Ufuate vizuri hapa. Alikuwa kwenye saluni anasheviwa nywele zake, anakatwa nywele zake. Yule mtu aliyekuwa yule kinyozi, yani aliyekuwa anakata nywele, akaanza naye maongezi kama hayo hayo kwamba Mungu yuko wapi? Mbona watu wanafariki? Mbona watu wanapata shida? Mbona watu wanauawa? Na yeye Mungu hatetei watu. Mungu ni Mungu gani? Sasa sikiliza. Yule bwana aliyekuwa anasheviwa akakaa kimya, hakujibu jambo lolote. Sababu yule aliyekuwa anasheviwa alikuwa mchungaji. Kwa hiyo mchungaji akasikia yule kinyozi jinsi anavyolaumu kusema Mungu yuko wapi na watu wanapata shida, watu wanapata matatizo na Mungu anakaa tu hatetei watu. Kwa hiyo yule mchungaji akakaa kimya. Yule bwana akamaliza kumshevu. Yule bwana alipomaliza kumshevu, mchungaji akatoka nje kwenye mlango wa saluni. Hakwenda mbali na salon de coiffure, akakaa kwenye mlango. Alipokaa kwenye mlango akitazama watu wanavyopita barabarani, Mtu wa kwanza akapita, wa pili akapita, wa tatu akaona mtu ana nywele nyingi na ndevu nyingi. Sema amen.
Amen.
Akachukua yule mtu akaenda naye kwa yule kinyozi, akamuuliza yule kinyozi, "Eh bwana, vinyozi hawapo? Mbona mnaacha watu wawe na nywele hivi? Kwani vinyozi hawapo?" Ule kinyozi akasema, hapana, vinyozi tupo sisi, sisi vinyozi tupo, na ndio maana tumejenga hii saluni, ni kwa sababu ya kushevu watu. Akasema sasa, mbona huyu ana nywele, mbona huyu ana nywele mjamshevu? Kinyozi akajibu akasema, hajakubali kusheviwa, akikubali tu kuja hapa tutamshevu. Amen, amen. Kisha akaambia yule kijana kwamba na ndivyo ilivyo na Mungu pia. Mungu anapenda watu, anataka watu wote wamjie, anawaita, lakini sasa lazima ukubali kumpokea huyu Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako. Amen. Kwa hiyo ndivyo habari ilivyo, kijana ambaye unasema mbona Mungu yupo na watu wanakufa. Kubali yeye, wewe umkubali huyu Mungu, ukubali huyo Yesu, atakupigania. Mbona wengine wako hai? Amen, amen. Kwa hiyo jambo langu kubwa ni kwamba kijana, kumbuka kwamba siku moja huo ujana utaisha. Kumbuka kwamba maisha chini ya jua ni ya mpito. Kubali kumpa Yesu maisha yako, siku zinaisha. Sikiliza hapa katika kitabu cha Mhubiri hichi hichi sura ya 5, nasoma mstari wa 13. Kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii. Niliwaambia huyu aliyeandika hichi kitabu si mwingine ni Sulemani, ndiye aliyeandika kitabu cha Mhubiri, na mnajua nyote habari za Sulemani kwamba ni mwana wa Daudi, alikuwa mfalme, alikuwa na hela, alikuwa vizuri, lakini sikiliza, mwisho wa yote ndio huu. Usijivune kwa sababu una hela, kwa sababu una manyumba, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Hapana, hapana, hayo yote hayatakusaidia kitu. Hayo yote hayatakusaidia chochote. Mtu pekee awezaye kukusaidia si mwingine, ni Bwana Yesu Kristo. Sikiliza habari za Sulemani. Kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asichukue kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Amen. Eti hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake. Naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo? Siku zake, amen, siku zote za mwanadamu zimejaa machungu. Unasikia Sulemani alivyosema kwamba vile jinsi alivyokuja tupu tupu ndivyo atakavyorudia. Ina maana hizi mali zote ambazo tunatafuta hapa chini ya jua, watu wanajipigapiga, wengine wanaenda huku wanaenda kule, wengine wanafanya hiki, wengine vyote tutaviacha tena hapa. Havitatusaidia chochote, hatutaenda navyo popote, na havitakusaidia kitu chochote, tofauti tu ya kula dagaa, tofauti tu ya kula ugali, tofauti tu ya kunywa chai. Sikiliza, Sulemani akasema kwamba hilo ndilo balaa kubwa. Kuna balaa mbaya sana, yani balaa mbaya sana ni kwamba mwanadamu anataabika, anapigana usiku mchana ili apate hela, akizipata tena hizo hela hazimsaidie chochote. Kitu chochote ambacho hakiwezi kukupa uzima wa milele ni ubatili mtupu. Sema amen. Anaendelea kusema hapa kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima. Yaani mtu anatafuta hela anapata, baadaye anaziweka kwenye akiba, anajinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asichukue kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Hivyo ndivyo balaa mbaya sana ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake.
Naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo? Siku zake zote mwenye ugonjwa, siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa, fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchovu. Hayo ndiyo maisha ya chini ya jua. Ndio maana kila mtu akielewa maisha ya chini ya jua ni nini, hakuna mtu anaweza akadharau mwingine, hata kama angekuwa mlemavu. Ukielewa maisha ya chini ya jua ni kitu gani, utapenda kila mtu, utaheshimu kila mtu, utaishi vizuri na watu wote. Huwezi kujivuna juu ya utajiri wako. Hapana, hapana, huwezi. Ukiona bado mtu anatembea hivi sababu ana hela, yaani huyo hajaelewa maisha ya chini ya jua ni kitu gani. Haya maisha niwaambie, ni bure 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 bila Yesu. Tajiri pekee ambaye ni tajiri hapa chini ya jua ni mtu aliye na Yesu Kristo. Huyo ndiye tajiri, huyo ndiye aliye na haki ya kujipiga kifuani na kusema mimi ninaye Mwokozi, ninatumaini baada ya kifo nitaenda mahali pazuri. Kwa nini? Kwa sababu ana Yesu. Lakini haya maisha ya chini ya jua haya ambayo Sulemani amesema hapa ya kwamba hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake. Naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo? Umepata faida gani ambao unajitaabisha? Unajitaabisha bure, ni kwa ajili ya upepo. Wewe haujawa tajiri kuliko Sulemani, haujawa na hela nyingi kuliko Sulemani, haujawa na fedha kuliko Sulemani, haujawa na dhahabu kuliko Sulemani, haujawa na mashamba makubwa kuliko Sulemani, haujawa mfalme kama Sulemani, haujawa na ng'ombe na ngamia kama Sulemani. Lakini sikiliza anachoongea Sulemani alipokuwa katika dunia hii. Aliongeza akasema hivi, siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na mchovu. Ndivyo yalivyo maisha chini ya jua, ni maisha ya magonjwa, maisha ya uchovu. Ndio maana watu wanagonjwa kila kukicha, na watu wataendelea kugonjwa tu. Hata tuwaombee mpone, mtagonjwa tena, sababu hata watu walioombewa na Yesu hawapo tena. Na ikifika siku ya kufa utakufa tu. Na ndio maana waga naambia watu hivi, tunapokuombea unapona. Lengo kubwa la sisi kukuombea wewe na unapona ni kwamba ukubali sasa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hatukuombei sababu upone tu alafu uende zako nyumbani tu, uende tu ukitembea na ndugu zako. Tukuombee leo urudi kwenye pombe, tukuombee leo urudi kwenye umalaya, tukuombee leo urudi kwenye uzinzi, tukuombee leo urudi kutazama mambo yasiyofaa, tukuombee leo urudi kutazama kabumbu, mipira kwenye viwanja vya mpira, sijui Barcelona, sijui Messi, sijui nini, ujinga kama huo. Tukuombee leo urudi katika maisha yako ya dhambi. Huo uponyaji wako ni sawasawa na bure. Sababu gani? Sababu roho yako bado haijaokoka. Kwa hiyo lengo kubwa la sisi kuombea wagonjwa ni kwamba wakubali Yesu, sababu hapo ndipo kuna uponyaji wa milele. Sema amen. Na usifikiri ya kwamba tunapokuombea unapona maana yake hautagonjwa tena. Hapana, utaumwa, utaumwa na utakufa na utafariki tu. Ndio maana tunataka tukumbushane haya mazito. Ndugu zangu wana internet, watu ambao wananitazama kila siku, kila kukicha, nataka niwaambie hili jambo. Kumbuka, wewe si wa kwanza hapa duniani. Walikuwepo kina Sulemani, ndo hawa. Ambao walikuwa matajiri, ndo hawa. Ambao walipata hela kuliko sisi, ndo hawa. Ambao walitembea katika dunia wakiwa na raha, ndo hawa. Sikiliza maneno yao ya mwisho. Na wewe pia siku moja utafariki. Kumbuka, kuna mtu pekee mmoja tu awezaye kukupa maisha, anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kuzimu kuna watu wanapata shida saa hii. Mmesikiliza ushuhuda wake rafiki yangu Adamu Aston Mbaya. Hayuko hapa, ningemuita kidogo aje awasalimu. Watu wengi walio kuzimu kwa leo ni watu waliokuwa wanaingia makanisani hapa duniani. Ni watu waliokuwa wanaingia makanisani. Leo wanateseka kuzimu, wanapata shida, wanaungua katika ule moto, na mateso yenyewe bado hayajaanza. Kuzimu kuna tabu, kuna shida, kuna magumu, kuna laana kubwa. Kubali Yesu bado ungali hai. Mpe Yesu maisha yako, ukwepe shida hiyo. Sema amen. Haya maisha ya chini ya jua Yasikupumbaze. Maisha ya chini ya jua yasikufanye usaulike Yesu. Maisha ya chini ya jua yasikufanye usaulike kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Mwokozi. Haya maisha yanapita ndugu zangu. Haya maisha ni bure. Haya maisha ni ubatili. Hata uwe na pesa jinsi gani, ni ubatili tu. Hata uwe na ndege 20, ni ubatili. Ndio maana waga naambia watu, kila injili inayolenga mafanikio ya kimwili ni injili kutoka kuzimu. Injili ya Yesu Kristo inalenga kuponya roho yako. Injili ya Yesu Kristo inalenga kuponya nafsi yako. Injili ya Yesu Kristo hailengi wewe upate hela, sababu hata upate hizo hela, na kama roho yako bado haijapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, hizo hela hazitakufaidia chochote. Hizo hela hazitakufaidia chochote. Pokea Yesu. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mpe Yesu maisha yako. Sikiliza hapa katika kitabu hicho hicho cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 7. Sura ya 6 mstari wa 7. Kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake, walakini hata hivyo nafsi yake haishibi. Hata ufanye kazi jinsi gani asubuhi mpaka usiku, ni kwa ajili tu ya chakula tu, lakini nafsi haishibi. Na ndivyo ilivyo maisha yote ya wanadamu. Kwa maana mwenye hekima hupata faida gani kuliko mpumbavu? Au na maskini ana nini kuliko yeye ajuaye kwenda mbele ya walio hai? Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Na awe kitu chochote aliitwa jina lake dhamani ya kale. Unasikia? Ni ubatili mtupu huo wote. Hebu twende kidogo haraka haraka hapa katika kitabu cha Zaburi. Fungua pamoja na mimi. Ningehitaji uwe na Biblia yako hapo pia. Ili kwamba tuwe tukisoma pamoja. Zaburi ya 12, Zaburi ya 12, nasoma kwenye mstari wa 2. Tasoma hapo tu. Zaburi 12 mstari wa 2. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe. Wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Haleluya. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zenu tutashinda, midomo yenu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge? Sikiliza ndugu yangu, kuna mtu mmoja tu ambaye ni mkubwa kuliko wote, si mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye atahukumu. Hata wewe ambaye unaonea wanyonge, unaona mtu sababu ni mnyonge, unamwonea, sababu ni yatima, sababu hana mtetezi, unamuonea. Hebu acha nitumie mwanya huu kushukuru ndugu na dada ambao wana hiyo kazi ya kusaidia mayatima. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana sana tena sana. Na hata pia na sisi kanisani kwetu tuna mayatima ambao kwa msaada wa Mungu tunajaribu kufanya kile tuwezacho. Ukiona mtu ni mnyonge, msaidie. Ni thawabu kubwa mbele za Mungu katika ya maisha ya chini ya jua. Sikiliza hapa katika kitabu cha Ayubu sura ya 7. Ayubu sura ya 7. Leo sitaki kuwa mrefu sana. Watu wamekuwa wakilalama kwamba mahubiri yanakuwa marefu, kwa hiyo wanakosa muda. Na nyinyi mmekuwa busy mpaka mnashindwa kusikiliza hata mahubiri ya saa moja. Jamani, mpe Mungu muda katika maisha yako. Amen, amen. Ayubu sura ya 7 mstari wa 3, nitashuka kidogo hapa. Ni vivyo, acha nianze mstari wa kwanza. Je, mtu ana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Siku za mwanadamu chini ya jua ni kama siku za mwajiriwa. Umewahi kutenda kufanya kazi kwenye makampuni? Si unasaini mkataba, utaanza kazi mwezi wa 5, utamaliza kazi mwezi wa 9. Zikiisha zinaisha, mkataba unaisha, contract inaisha. Ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu chini ya jua. Amen, amen. Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake. Na vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungo langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema nitaondoka lini, lakini usiku huwa mrefu.
Nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Mwili wangu unavikwa mabuu na madogoa ya ubongo. Ngozi yangu hufumba kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufunia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo. Jicho langu halitaona mema tena, jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena. Macho yake yatanielekeza, lakini sitakuwepo tena. Kamwe vile vyungu likamavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Kwa hiyo sitaki kuzuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Je, mimi ni bahari au je ni nyangumi? Sema amina. Maisha ya chini ya jua ndo hivyo mpendwa. Ukifa kuna nafasi mbili tu, au uende kuzimu au uende paradiso, na bado una muda mwingi wa kuchagua. Usijivuruge katika haya maisha. Haya ni maisha ya mpito, haya ni maisha ya muda ambayo tutaacha hivi karibuni. Mpe Yesu maisha yako. Usijivune kwa kipato ulicho nacho. Usijivune kwa sababu wewe bado ni kijana. Usijivune kwa sababu wewe bado ni binti. Usijivune kwa sababu una magari, una mandege. Usidharau watu kwa sababu hiyo. Siku moja utaondoka, utaacha haya maisha. Jiandae, bado ungali mzima. Mpe Yesu maisha yako. Kuna mmoja tu ambaye ana uwezo wa kukupa uzima wa milele, ambaye alijiita mimi ni uzima. Na huyo si mwingine, hebu tumsome hapa. Huyu si mwingine, nataka nisome kitabu cha Yohana Mbatizaji, Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura 14 na mstari wa 6. Yohana Mtakatifu 14 na mstari wa 6. Sikiliza hapa jinsi huyu baba alivyojitapa. Naanza kwenye mstari wa 6 hapa tu, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Amen, amen. Kuna mtu mmoja tu ambaye ni uzima. Yesu anasema yeye ndiye uzima. Haleluya. Kwa hiyo ukimkubali huyu Yesu una uzima, una maisha. Haya maisha nimewaambia ni kivuli. Haya tunayoishi leo ni maisha kivuli, kivuli cha maisha yajayo. Na ukipenda kuishi maisha mazuri huko mbeleni, kubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Sikiliza kitabu hiki cha Yohana sura 11 na mstari wa 25. Hebu nisome hapo, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi tena. Haleluya! Ndugu zangu, mabibi na mabwana, niruhusuni leo hii niwatambulishe mwanaume wa Galilaya. Niruhusu leo nilete kwako huyu ambaye alishinda mauti, mtu pekee aliyetembea juu ya maji, mwanaume aliyelisha watu 5,000 kwa samaki 5 na mikate michache. Huyu anaitwa Yesu Kristo. Yuko hai huyu mwanaume, hajafa, ni mzima hadi leo. Anakuhitaji kama yule bwana wa saluni. Yesu pia anakuhitaji. Mpe maisha yako. Ukitaka kuishi vizuri chini ya jua, siri ni moja tu, ishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Mpe yeye atawale maisha yako, mpe yeye akuongoze, mfanye awe Bwana wako, mfanye awe mtawala wa mambo yako yote. Weka Yesu mbele katika kila jambo, mtumainie yeye. Hebu tusome katika kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya 5, sura ya 5 tu na mstari wa sura ya 5 na mstari wa 25 hivi. Yohana sura ya 5 mstari wa 25, hebu tuanze 24. Inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Amen. Mtu pekee awezai kukupa uzima siyo pesa zako. Pesa zako hazitakupa uzima, siyo mama yako, siyo baba yako, siyo ndege ulizo nazo, siyo kazi unazozifanya, siyo huyo bose wako wa kazi. Bosi wako hawezi kupa uzima. Kuna mwanaume mmoja tu, amen, amen, ambaye ana uwezo wa kukupa uzima, anaitwa Yesu Kristo, mwanaume wa Galilaya, yuko hai mpaka leo. Mwanaume aliyeshinda mauti ni huyo peke yake, amen, amen, ambaye walimtundika msalabani, ambaye wakamweka kaburini, ambaye siku ya tatu akafufuka. Amen, amen. Huyo ndiye aliye na uzima wa milele. Ukikubali kumpa Yesu maisha yako, uko mtu wa heri sana. Ukikubali kumkabidhi Yesu awe kiongozi katika maisha yako, uko mtu mkubwa. Wewe ni tajiri kuliko matajiri wote. Wewe ni tajiri kuliko Bill Gates. Wewe ni tajiri kuliko hata Dangote. Kwa nini? Kwa sababu utajiri wa hapa chini duniani bila kuwa na Yesu ni ubatili. Tulisikia historia kwamba huko Mali kule katika nchi ambayo inaitwa Mali, kulikuwa baba mmoja tajiri kubwa sana ambaye ndiye tajiri wa kwanza duniani na hajawahi kuwepo tajiri kama yeye. Lakini leo yuko wapi? Tunasikia hata vijukuu vyake kwa sasa vinaomba mpaka mkate. Kwa hiyo utajiri mkubwa ni huyu Yesu Kristo. Na wewe mama ambaye watoto wako hawajaokoka, ombea hao watoto wako, wape hili neno, waambie wakubali huyu Yesu Kristo, sababu huu ndio utajiri. Urithi mkubwa ambao mzazi aweza kuachia watoto ni kuachia huyu Yesu Kristo. Yeye ndiye uzima wa milele, yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye Mungu mweza yote, yeye ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye ndiye yote katika yote, yeye ndiye anayetupigania katika magonjwa, yeye ndiye mlinzi wetu, yeye ndiye Yehova wa Agano la Kale. Amen, amen, amen. Nikwambie hili, Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Amen. Kwa hiyo ukikubali huyu Yesu, una mambo yote. Wewe ni tajiri, utaishi kwa amani. Na kukubali Yesu ni nini sasa? Kukubali Yesu ni kuishi kulingana na neno lake. Kukubali Yesu ni kupokea hili neno na kufanya maisha yako yote ya chini ya jua yanyoroke kwenye mstari wa neno. Kukubali Yesu ni kufanya ya kwamba nafsi yako, nia zako, haja zako zitawaliwe na neno, neno la Bwana. Kukubali Yesu ni kutembea kulingana na mapenzi yake. Amen, amen. Ndio maana sisi tunaambia watu ishi kulingana na neno, ndio utapata uzima wa milele. Kama neno linakataza wanawake kuhubiri, acha kuhubiri mama, acha, stop it. Hata hubiri watu maelfu waokoke kwa mahubiri yako wewe mwanamke. Maadamu neno linakataza mwanamke asihubiri, mama, utajiletea shida bure. Amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu neno limekataza mwanamke asihubiri. Neno ndo limesema hivyo jamani, sio mimi, ni neno. Au mwataka tukapasome hapo? Sijui kama mwataka tupasome au la. Hebu tupasome kwanza. Tusome hapo katika kitabu hiki cha tuanze katika kitabu cha Timotheo au kitabu cha Wakorinto, sababu hilo limeongelewa katika kitabu cha Timotheo na limeongelewa pia katika kitabu cha Wakorinto kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kuhubiri. Amen, amen. Sasa wewe mama unapohubiri, unahubiri kwa ruhusa gani? Nilikuwa ninaongea na mama mmoja leo ambaye ni mama mhubiri. Nikamwambia mama, acha kuhubiri.
Kuna watu hata leo kwa sasa ninavyoongea na wewe ambao wanaugua kuzimu kwa sababu walijifanya kuwa wanawake wahubiri. Huyo mama akashtuka sana, akashtuka sana sana tena sana, akaniuliza hayo unayosema ni kweli kweli? Mbona mimi ni Mungu ndiye aliyeniambia nije nihubiri? Nikamwambia mama, hakuna Mungu awezaye kupinga neno lake. Sema amen. Mungu anasimama kwenye neno lake, na chochote kilicho kinyume ya neno ni shetani, sio Mungu. Ndiyo maana Mtume Paulo alisema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 8 ya kwamba hata malaika kushuka kutoka mbinguni akiwaambia nyinyi mengine ambayo sisi hatukuambia, alaaniwe. Kwa hiyo Mungu anashikilia neno lake. Huyo mama akaniambia hivi, hapana. Huyu alikuwa Paulo na hizo zilikuwa sheria za Torati, na unajua Paulo alikuwa mtu. Nikamwambia mama, Paulo alipokuwa katika njia ya kwenda Dameski kuua Wakristo, alipokutana na nguzo ya moto, alipokutana na Yesu Kristo, amen amen, Yesu akamziba macho akamwambia nenda kwa mtumishi wangu Anania. Paulo alipoenda kwa Anania akaombewa, kulitoka vitu kama magamba katika macho yake. Paulo akaenda Uarabuni akafanya miaka 3 anatoa teolojia ya Gamalieli katika kichwa chake. Aliporudi Paulo hakuwa Paulo kama yule wa zamani. Ndio maana alipoenda mbele za mitume, mpaka mitume wanashangaa, wanasema wewe Paulo uliyetutesa. Anawaambia mimi leo sio Paulo wa zamani, mimi sio Sauli tena, nimekuwa Paulo ambaye Bwana ameniita kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo Paulo anapoongea ni Mungu anaongea. Amen, amen. Na huyo ndiye mtume wetu sisi mataifa. Unajua hivyo wewe kwamba Biblia imekataza mwanamke asihubiri. Kwa nini unahubiri? Kwa nini? Imesema simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha. Ukiendelea kuhubiri, ukifa utaenda kuzimu. Mpe Yesu maisha yako. Unajua Biblia inakataza mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Naona sitasoma hapo, muda wangu ni mchache, nabaki na dakika 9 tu nieneze sali moja. Unajua hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 anza kwenye mstari wa 5. Sitosoma, saa zangu ni chache. Soma tu mwenyewe nyumbani. Kumbukumbu la Torati sura 22 anza kwenye mstari wa 5 shuka pale. Ni laana mwanamke kuvaa mavazi mpasayo mwanamume, lakini leo tunashangaa wanawake wanavaa suruali. My God, watu wataenda kuzimu wengi. Na mama mmoja anasema Yesu alitufia, hakuna mwanamke hakuna mwanaume. Nikamwambia mama, umeelewa hiyo vesi vibaya. Hivyo wewe ni mwanamke ni mwanaume? Akasema mimi ni mwanamke. Alafu hauko ndani ya Yesu? Akasema niko ndani ya Yesu. Sasa mwanamke mwanaume, hiyo kwanza hipo. Ila sasa tukiokoka tukiwa ndani ya Yesu mle, ndo Yesu anatuchukua, anatukubali sote, hajali huyu ni mwanamke au ni mwanamume, Yesu anakubali sote na anasamea dhambi zetu sisi wote. Lakini hiyo haimaanishi kwamba duniani hakuna mwanamke hakuna mwanaume. Mbona ni Biblia hiyo hiyo ndo imesema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume na mwanamume pia asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Hebu niwaambie jambo. Kama mimi ningekuja navaa blouse ya mke wangu nivae blouse libaya ya mke wangu na nini na sketi ya kwake ile, alafu nipande mimbarani kuhubiri, si mngenifukuza nyinyi? Si mngesema mtumishi kuna nini? Mbona umekuja umevaa nguo za mke wako? Sasa kwa nini wanawake wanavaa suruali? Kwa nini? Wacha nikwambie kitu kimoja mama, ambaye unavaa suruali. Ukiendelea kuvaa hiyo suruali, usipotubu, na kwambia mbele za Bwana na mbele ya Biblia hii, usipotubu ukifa utaenda kuzimu. Vaa kama mwanamke. Kwa nini usivae sketi? Kwa nini usivae kitenge? Kwa nini usivae gauni mpaka tu suruali? Kwa nini? Si unaona ni shetani huyu ambaye anakukoroga. Mpe Yesu maisha yako, okoka. Hata vipodozi wanawake wamekufa katika vipodozi, mpaka vimeingia makanisani. Wanawake kujipodoa, mama anaweka rangi hapa, ingine rangi hapa, ingine hapa, ingine kwenye midomo. Unatafuta nini? Unataka nini na hivyo vipodozi? Unataka nini? Wakupende? Ufanye umalaya? Unataka nini? Unajipodoa kwa kufurahisha mme wako? Mbona mme wako yuko kanisani? Kama basi ni sababu mtu mmoja aliniambia kwamba mimi najipodoa ili mme wangu afurahi. Basi jipodoe kwenye chumba na ukakae huko huko kwenye chumba na mme wako. Ukitaka kutoka nje, ondoa hivyo vipodozi kama kule ni kufurahisha mme wako.
Sababu niliuliza wanawake, mnajipodoa kwa nini? Nyinyi ni Wakristo, ndio. Sasa kwa nini mnaweka vipodozi? Na aliyekuwa wa kwanza kuweka vipodozi katika Biblia tunamjua sote ni Yezebeli. Na mnajua Yezebeli ambaye alikuwa mtoto ambaye baba yake alikuwa anaabudu miungu ya shetani, sababu miungu ya Baali baba yake na Yezebeli haikuwa miungu ya kimungu. Na ndio maana Ahabu alipata shida katika ufalme wake, kwa sababu alienda kuchukua mwanamke ambaye si Mwisraeli akawaletea laana katika Israeli. Si ndio maana Eliya alithara? Ndio maana walifanya miaka 3 bila maji. Na ndio maana Eliya akaambia Ahabu siku ile kwamba ita hao manabii wa Baali waje tukae, ili kwamba tumalize tatizo. Kama Baali ndiye Mungu, watu wamfate, na kama mimi Eliya ndio nina Mungu, watu wanifate. Mnajua historia jinsi ilivyokuwa. Siku ile Eliya alithibitisha Mungu wa kweli ni nani. Na waambia Eliya aliua manabii walikuwa zaidi ya 400 manabii wa Baali. Kwa hiyo kama pia unaweka vipodozi, wewe unaabudu Mungu Baali. Katika Biblia mzima hakuna mwanamke Mkristo aliyeweka vipodozi, hayupo, isipokuwa tu huyo Yezebeli ndiye aliyepaka wanja. Amen, amen. Kwa hiyo mama, nikwambie, kama unaweka vipodozi utaenda kuzimu. Mpe Yesu maisha yako. Haya maisha chini ya jua yasikuuzi haya. Vipodozi vyote tutaviacha hapa, vipodozi vyote tutaviacha hapa. Na la mwisho nataka nimalizie, watoto, mtii wazazi wenu. Usipotii wazazi wako, ujue ukifa utaenda pabaya. Wamama, tii waume zenu. Msipotii waume zenu, mkifa mtaenda pabaya. Huko ndiko kumpa Yesu maisha, ni kutembea kulingana na neno, kutii Yesu Kristo katika neno lake. Basi Bwana abariki haya, asanteni sana. Bwana wabariki, kwa heri, tutaonana kunako majaliwa. Bwana wabariki, kwa herini.